Yako. Analipwa kwa kukuambia wewe choma nchi yako. Na mimi niwaambie Watanzania, tumefikishwa pabaya sana. Watu wamejipa haki wao. Wao wamekuwa ndugu zake na Mungu, ni wa kweli kama Mungu, na wengine wote nyie ni waongo, na wengine wote nyie ni wabaya. Mmefikishwa pabaya Watanzania, na kila jambo tumeanza kubeba tu. Mimi niwaambieni moja, bebeni hili. Mungu ametupa nchi nzuri inaitwa Tanzania, na Tanzania hii ni mali yenu wa Tanzania. Siku hizi watu hawaogopi hata kusingizia jambo tu, anasingizia mkavu, anasingizia mkavu, anasingizia mkavu, hafanyi hata utafiti amjue mtu vizuri anayetaka kumsema. Juzi juzi nikasikia tumechoma magari ya Esther ya mbunge wa Iramba. Magari yake yanaitwa Esther, ameaita Esther jina la mke wake. Mke wangu mimi haitwi Esther, anaitwa Neema, na leo nilikuwa naye hapa, yuko wapi? Neema yule pale. Anaitwa Neema. Mke wangu haitwi Esther, anaitwa Neema. Anasema basi kama sio la mke wake litakuwa la mama yake. Mama yangu binti wa Kiislamu anaitwa Asha Ramadhani Omari. Hamjui yuko hapa. Kabadilika lini kawa Esther? Mimi nimezaliwa jamii ya kifugaji. Ninyi wa Singida mnanijua. Nimezaliwa jamii ya kifugaji. Jamii ya kifugaji uruhusiwi kufanya biashara hata ya miwa. Sijawahi kufanya biashara mimi. Hata ya miwa tulikuwa haturuhusiwi. Nimeingia huku serikalini, kazi kubwa ninayofanya kwenye watoto wa mzee tuko takriban 16. Mimi ndio form 6 pekee. Mimi ndio chuo pekee. Mimi ndio nikaingia na niko na kundi la watoto zaidi ya 600. Mimi uwekezaji niliofanya ni wa kusomesha watoto. Nimeshazidi 500 watoto ninaosomesha. Sina biashara hata ya Noa. Mimi sina biashara hata ya Noa. Nimewekeza kwenye huduma ya watu. Na ninyi mnajua. Mimi mnajua mimi nimewekeza na nimekuwa na akili hiyo kwamba kama nilikuwa nalalia ngozi, nimetoka nina godoro. Kama nilikuwa nalala kwenye nyumba inavuja maji yanadondokea kwenye masikio, nikishakuwa na nyumba moja si inatosha? Kwani makaburi utajengewa mangapi?